Na mpenzi mtazamaji, leo ikiwa ni siku ya tarehe 17 ya mwezi wa 4 ya mwaka 2026, tuko maeneo ya Changamwe Social Hall ambapo tuko na wakazi wa Bangladesh na Chaani tukiweza kupata maoni na mapendekezo juu na kuhusiana na swala zima la mafuriko ambalo limekuwa ni donda sugu na hata changamoto kubwa katika maeneo haya ya Bangladesh na hata Changamwe. Wacha tuweze kupata baadhi ya maoni kutoka kwa wakazi wa Chaani na Bangladesh.
My name is Martin Karuana, working with Dream Achievers Youth Organization as a monitoring, evaluation, learning and research. And today we are here in Changamwe, focusing in Changamwe sub-county and Jomvu sub-county, specific areas being Bangladesh and Chaani, where we conducted a baseline survey on weather climate information and how that is being used in the community and how the channels of communication in terms of how weather climate information gets to the community. So today we are here validating the findings of this research in these areas, with floods and heat being one of the biggest disasters that we experience here in the coast, also considering other disasters that are there. So we are here validating and also getting to find what are the gaps that exist in the findings that we may have overlooked that we need to include in our report. So we are trying to bridge that gap of weather and climate information, where what is coming out in these meetings that we have also done in other areas is that weather and climate information, yes, is shared through the Kenya Meteorological Department, but sometimes the information is ignored, or sometimes the information shared there does not get right to the rightful users because they might not understand the message. So as DAYO, what we are doing, we are trying to simplify the message in a language that they understand. So we do it in Swahili and also share with the networks that we already exist, the disaster management committees from the county, and also the climate hubs that we are already working with in the community. So that is what the gap that we are trying to bridge, and also to bring ownership in terms of the project in engaging the community from design to the interventions that we will also be undertaking in the community. We'll be working closely with the community in designing some of these interventions, and also what currently we are doing in terms of validating the findings of this report.
Okay, I'm Evelyn Mate, Assistant Chief, Chaani Sub-Location. The reason as to why we are here today is for validation of a meeting that we held earlier last year. So the community members have come here to see how or to know the progress of the program, if I would say. Wakazi wangu wa Chaani, mimi na wito wangu kwao ni kuwa that they should take everything positive, sababu majanga yako and we avoid misconceptions, sababu kuna majanga yako lakini utapata mtu anayachukulia kivingine. So we should avoid misconceptions and be positive on climate change because it is real. Huwa kuna mashirika fulani huwa tunawaalika kwa baraza zetu, wanawaelimisha wakazi wetu kuhusu na climate change. So they are being educated, the awareness is being brought to them. They are aware.
Kwa jina mimi naitwa Chama Ngoa, mkazi wa eneo la Changamwe, nikiishi na ulemavu, niko sehemu ya Chaani pale Mlolongo. Na pia tunashukuru sana kwa ajili ya hii siku ya leo ambapo tumeweza kujifundisha mambo kadha wa kadha kulingana na mambo na hali ya anga, wakati inaleta mabadiliko, aidha kuwe kuna mafuriko ama kuwe kuko na kiangazi. Tumepata kwamba tumepata mafundisho ili sisi wengine tukiingia kule mitaani nyumbani, wale ambao tumekuja kama viongozi kwa wale wenzetu, tupate kuwaelimisha zaidi jinsi ambayo tunaweza tukapambana na hiyo hali aidha ya kiangazi ama kimafuriko, kwa sababu pia upande wangu ama upande wetu sisi watu tunaoishi na ulemavu, hali kama zile zinapokuja huwa kuna changamoto ngumu sana, na unapata kama zile nazozijua hamasa ambazo nazifahamu za madhara aidha ya mafuriko ama ya kiangazi, na kuna zile ambazo sizijui ambazo nimekuja kuzisoma hapa hapa kwa hili shirika. Na pia nashukuru maana nitaenda kupeana elimu zaidi kwa wale wengine ili tuweze kutahadhari na tupate usalama wetu. Mtu anayedharau kupuuza huwa baadaye anapata madhara, kwa sababu ushafahamishwa aidha ni chifu ama ni redio ama kwa njia yoyote ile ambayo umepata ile information na umedharau, Ndio mtu kama ule hupata madhara, mwisho wa kuisha mashirika ndio yanakuja Red Cross nini ili apate msaada, lakini amepuuza, baada tena amekuja pata majeraha mwenyewe. Utapata unapopuuzilia jambo wewe mwenyewe ndio baadaye utakuja utapata shida, aidha maafa, magonjwa, mahasara. Kama ulikuwa na rasilimali ambazo uko nazo pale na umepewa tahadhari, umepuuzilia, hasara inakuja kwako, ama unaweza kupata maafa, magonjwa na masuala kama hayo. Kwa hivyo dharau si njema. Kwa hiyo wito wangu kwa serikali, mimi pia ningeomba kwamba kuna vile ambavyo tumesema tunaweza kujikimu kwa upande wa nini, kutengeneza misingi bora, lakini kuna mitaro mikubwa ile main sewage sana sana zile, hata tukasema tuwashirikiana sisi wananchi ni ngumu, naomba ile ni kazi pengine department ya water and sewage. Kuna vile ilikuwa zimekorogewa concrete, lakini zimekuja zimechukuliwa na maji zimeenda, na unapata sasa takataka zikija haziendi, zinafanya blockage. Sasa kazi kama zile tungeomba serikali, kama ni wabunge, ma MCAs, masuala kama yale pia watusaidie, maana hizi mitaro mikubwa ni ngumu sana wewe mwananchi kusema kwamba tutashirikiana tutengeneze, maana itahitaji gharama nyingi ambazo hatutaweza kuzihifadhi.
Kwa majina naitwa Masi Akinyi Jwangre, mkazi wa Chaani. Leo tulikuja kwa validation ya weather and climate information, na zile vitu zenye tumejifunza hapa, tumeangalia, tumechambua zile vitu zenye zinatuathiri kule vinyanjani, haswa kule Mlolongo, Kalahari na Mwatate, na tukaangalia shida kubwa, haswa shida kubwa tumepata ni zile taka zenye sisi wakazi tunatupa kwa mitaro na inaenda inaziba, ina block hizo channel za kupitisha maji yenye maji haipiti, yenye inaangamiza watoto wetu upande wa magonjwa, pia inafanya pia hatupati njia, maybe inaziba njia, manake maji ikikusanyika mahali pamoja, kuna sehemu pia kuna mnyunyuko wa udongo, inazidi ku affect manyumba za wakazi wa Mlolongo, Kalahari na Mwatate. Wito wetu ni kuwa tushirikiane sisi wakazi wa Mlolongo, Kalahari, county government, DAYO pia itusaidie na mashirika zenye zinahusika na mambo za climate change ili tuweze kutatua hilo janga ndo tuweze kuishi vizuri.
Hizo ni kati ya kauli ambazo zimeweza kutolewa na baadhi ya viongozi, washikadau na hata wakaazi wa eneo hili. Usikose kutegea Dayo Radio. Jina langu ni Omar Hamis Juma.